Mungu wetu na Baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako muda huu tunapokwenda kusoma neno lako takatifu, tunapokwenda kusikiliza maneno haya. Jehova Mungu wetu, ukatusemeshe, ukatutafakarishe vema. Tunaomba Mungu useme nasi. Mungu pia naomba useme nami, nami niseme na watu wako. Katika damu ya Yesu Kristo ninaomba haya na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Tutashirikiana kusoma neno la Mungu kama ilivyo kwenye kiongozi kalenda. Somo la leo linapatikana kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 14. Luka Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa 25 tutafika mstari wa 33. Injili ya Luka Mtakatifu mstari wa 25 hadi ule wa 33. Injili ya Luka 14 mstari wa 25 hadi mstari ule wa 33. Mahali hapo neno la Mungu limeandikwa hivi: Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akae mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Basi kila mmoja asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa mara nyingi nikisoma injili hii na pia nilipokuwa nikiangalia injili hii kwa siku ya kuanza kutafakari kwa habari ya neno la Mungu hili la leo, huwa ninamshangaa Mungu sana. Hasa ninamshangaa Mungu ninaposoma historia ya kanisa la Moravian na kanisa la Kilutheri pia, lakini kwa kanisa la Moravian nikikumbuka wale walioleta injili pale Rungwe kwa mara ya kwanza, wale wamisionari waliofanya kazi ya kutoka huko kwao na kuja pale Rungwe kufanya kazi ya Mungu. Na nikisoma na injili hii inanitafakarisha Wale wenzetu walipokuja kule, ninaamini walikuwa na familia zao, ninaamini walikuwa na mambo na nyumba zao, pengine na magari yao na vitu mbalimbali huko walikotoka, lakini kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikiweka ndani yao, wakaamua kuondoka kule Ulaya na kuja Tanzania na eneo lile la Rungwe na sehemu mbalimbali Ipyana huko na wapi, unaposoma historia ya kanisa mpaka sehemu zingine na injili ilipoenea huko Ipole, sijui wapi na wapi, watu waliacha haya wakaamua kuja kuieneza injili. Maana yake waliamua, walipata wito wa ndani kwa ajili ya kazi ya kumtumikia Mungu. Na somo la leo linatuelekeza juu ya kuacha vile ulivyo navyo, lakini juu ya kuchukia vitu vingine. Nikasema hapa pana kawaida tu kibinadamu. Kwa mfano neno la Mungu linapozungumza habari ya kumchukia baba yako, kuchukia mama yako, kuchukia wa nyumbani mwako, familia yako na mambo mbalimbali na kadhalika. Kwa akili za kibinadamu, kwa haraka haraka unasema hivi, hapa anataka kusema nini huyu Yesu? Wakati huo huo anatuagiza kwa habari ya kupendana, lakini wakati huo huo anatuagiza juu ya kuwaheshimu wazazi wetu. Wakati huo huo anasema tuwasaidie na wengine. Anataka kusema nini mahali hapa? Kwa hii message inataka kutufikia kwa namna gani? Nimetafakari sana jambo hili, lakini nimekuja kugundua kwamba mtu yeyote anayetaka kumtumikia Mungu, maana yake ajitoe kwa uaminifu, ajitoe. Anaposema kubeba msalaba, abebe msalaba wake mwenyewe, maana yake mtu ajitoe kwa uaminifu, aweze kutumika ndani ya kanisa la Mungu, ajitoe maisha yake yote, amtumikie Mungu bila kujali vitu vingine kwamba vitakuwa kwa namna gani. Sio kwamba tunaambiwa kwamba tuwatukane wazazi wetu au tuwaache wazazi wetu, lakini kitu kilicho cha kwanza zaidi kabla ya kuwahudumia hao wazazi wako, kitu cha kwanza zaidi ni kulijua neno la Mungu na kumtumikia Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapojitoa kwa mara ya kwanza kabisa kwa namna ya pekee kwa ajili ya utumishi wako kumtumikia Mungu, ndipo Mungu atashughulika na mambo yako. Ukijitoa kwa uaminifu, utumishi wako, huduma yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu atashughulika na kazi yako, atashughulika na wale wa nyumbani mwako, atashughulika na wazazi wako. Nimeamini kabisa ninapoamua kufanya kazi ya Mungu, kuifanya kazi ya Mungu, pengine aidha kama tunavyosema kuna ujenzi kanisani, kuna kwenda kuhubiri mahali sehemu mbalimbali, kuna kwenda kutangaza injili mahali sehemu mbalimbali, lazima kujitoa kwa uaminifu. Kuna watu wanaweza kumtangaza Kristo hata kwa mali zao walizonazo, na ndivyo Yesu anavyotaka kwamba watu wanaoamua kuwa watumishi wa Mungu wajikane wenyewe kwanza, wamtumikie kwanza Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye atakayewapandisha hao, ndiye atakayewasaidia wao, ndio watakapopata baraka kubwa kutoka kwa Mungu, kwa sababu wao wenyewe binafsi watakuwa wamejitoa kabisa. Lazima vitu hivi vina gharama yake. Gharama yake ni kujikana nafsini mwako. Lazima ujikane nafsini mwako, ndipo uweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini ukisema kwamba kwa nini sasa niendelee tu kufanya kazi ya Mungu, mbona kazi zangu huku zinalala? Kwa imani mimi ninaamini sana kwamba wale waliojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu hawatakuwa maskini, ili mradi wamejitoa kwa uaminifu mbele za Mungu. Ukijitoa kwa uaminifu mbele za Mungu, Katika utumishi wako, ukijikana wewe mwenyewe na kuacha vile vyote na kwenda kumtumikia Mungu, Mungu atashughulika na mambo yako. Mungu hajawahi kumwacha mtu aliyeamua kuifanya kazi yake, hajawahi kumwacha. Anashughulika naye na anamhudumia sawasawa na mapenzi yake. Kitu ambacho tunachokikosea ni kwamba tumetanguliza sana mambo yetu, na kwa namna nyingine tuseme ni kama ubinafsi fulani. Yaani mara nyingi tumekuwa wabinafsi, tumekuwa wabinafsi. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu mpaka tujiangalie kwanza, hivi kweli inawezekana nitaenda kule mambo yangu huku yataharibika? Nitatoa fedha yangu kwa ajili ya kulijenga kanisa, mambo yangu huku yataharibika. Nitatoa fedha yangu kwa ajili ya kumsaidia mwingine, mbona mambo yangu yataharibika? Lakini sivyo kwa Mungu ilivyo. Wanaojitoa kwa uaminifu mbele za Mungu, Mungu anawahudumia sawasawa na mapenzi yake. Na lazima tukubali kwamba kuna vitu vingine lazima tupate hasara tu ya kibinadamu ile ya kawaida, lakini mbele za Mungu, Mungu hakuna hasara kwake. Kuna baraka tu kwake Mungu, kumejaa baraka, kumejaa neema ya pekee. Na watu walioamua kuifanya kazi ya Mungu katika maisha yao hawajawahi kupungukiwa kama vile unavyofikiri. Hawajawahi kupungukiwa. Wakati mwingine unaweza kusema, mbona mimi nilitoa sadaka, nilifanya hivi, lakini nimekuwa maskini. Kuna kipindi tu unaweza ukapitishwa. Kuna kipindi tu unaweza ukapitishwa. Na watu wengine wanaweza kusema, mbona wale waliokuja kulitumikia kanisa la Mungu, waliokuja kutangaza Injili, walikufa vibaya sana. Lakini wewe fanya utafiti katika familia zao, fanya utafiti, hawa watu ni watu wa namna gani? Ninamshukuru sana Mungu. Mwaka naamini kwenye kama mwaka 2018, 2018 kwa mara ya kwanza nilipokutana na mkuu wa Mwasulamu, alikuja pale Dar es Salaam, alikuwa amenitafuta, anatafuta, anasema ninamtafuta mtu mmoja anaitwa Erica. Kwa hiyo na mimi nikawa na mawasiliano na baadhi ya watu fulani, kwa hiyo tukaonana. Alianza kusimulia habari ya wazazi wake waliokuja kule Rungwe, jinsi ambavyo walivyopata changamoto na mambo mbalimbali. Lakini alisema hivi, akasema, lakini pamoja na yale yote, ninachomshukuru Mungu, familia zetu tunaendelea kumtumikia Mungu na tumesimama imara, hatuna wasiwasi, hatuna mashaka. Alisema hivi yule kijana, ni kijana mdogo, akasema hatuna mashaka. Inawezekana unapiga mahesabu ya leo kwamba leo nikitumika, je, faida yake nini kwangu? Angalia baadaye vizazi vyako, utaona kizazi chako baadaye Mungu anakipandisha. Wakati mwingine tunaona hofu tu ya kutumika mbele za Mungu, tunaona mashaka juu ya kutoa hata mali zetu, tunaona shida namna ya kwenda mbele za Mungu kwa uaminifu na kutumika mbele zake, lakini kumbe Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kunitumikia, kwanza ajikane mwenyewe nafsi yake, kuondoa ubinafsi. Je, mara ngapi umemtumikia Mungu ukatumika kwa uaminifu na Mungu akakuacha? Utafakari. Je, mara ngapi umeitoa sadaka yako mbele za Mungu na ukapungukiwa? Mimi ninaamini kwamba wanaoenda mbele za Mungu na wamejikana kwa ajili ya utumishi wake, hawa hawapungukiwi. Mungu anawapa, anawazidishia, anawainua, wanakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika kipindi kigumu sana. Wakati mwingine tunafikiri kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu yupo kwa ajili yetu. Tumekuwa wabinafsi sana kwa mambo yetu, tunafikiri kwamba sisi wenyewe tukiwa wabinafsi tutapata vingi. Kumbe hata vile ulivyo navyo utanyang'anywa. Lakini wale walioamua kwa kujitoa kwa uaminifu mbele za Mungu, Mungu anawabariki. Mungu anawabariki.
Kuhubiria habari za kujikana, sio kweli. Lakini ni kweli kabisa, unapoamua kama maneno ya Mungu yanavyosema, unapoamua kwenda mbele za Mungu na kujipeleka huko ukafanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa la Mungu, Mungu atakubariki hata kuacha. Lakini ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tumika ndani ya kanisa lake kwa uaminifu. Jitoe, uwatumikie na wengine wenye mahitaji mbalimbali, wanaohitaji mambo mbalimbali. Tumika kwao pia, wala sio utumwa, wala sio utumwa. Kumtumikia Mungu sio utumwa. Kumtumikia Mungu ni kupata baraka mbele za Mungu. Lakini unatumikaje shambani kwake? Umejitoa vipi? Au kwa manunguniko? Ukijitoa kwa manunguniko, Mungu hawezi kukubariki. Jitoe tu, jitoe kwamba wewe umetoka unaenda kumtumikia Mungu. Mara nyingi nimemtafakari sana Mungu kwa ajili hata ya mambo yangu binafsi. Nimejitafakarisha sana. Naanza kuangalia hivi pale nilipotoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani, ni mahali gani nilipungukiwa? Na wala sioni kwamba nilipungukiwa. Uwe mwaminifu mbele za Mungu, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Acha maisha yako yatawaliwe na neno la Mungu. Acha maisha yako yatawaliwe na Bwana wetu Yesu Kristo. Acha maisha yako, mwenendo wako, tabia zako. Ndio maana Yesu alisema mtu ajikane mwenyewe. Kuna mambo mengi duniani yapo ambayo mtu yanaweza kumchanganya, lakini kitu kikubwa kuyakana hayo na kumtumikia Mungu. Wakati mwingine tumepata changamoto kwenye familia zetu, tunafikiri kwamba zile changamoto zile, kwa hiyo tukae tu nyumbani tusiende kutumika mbele za Mungu. Changamoto zisikufanye wewe kuacha kumtumikia Mungu, zisikufanye wewe kuacha kumtumikia Mungu. Nenda katumike. Wakati mwingine mtu unakuta kuna mtu pengine katika mji ule au ni mgonjwa au yeye kama malaria tu kamempitia, anasema siendi kanisani kwa sababu hapa nilipo hali yangu sio nzuri naumwa sana. Lakini ukirudi unakuta yupo mahali fulani sokoni. Vipi kanisani? Unajua ni leo nilikuwa nimeamka vibaya sana. Uliamka vibaya wakati tunakuona mahali pengine. Nenda kanisani ukasikilize neno la Mungu. Sasa hayo usipoyakana hayo, huwezi kwenda kanisani mbele za Mungu na kutumika kwake. Wakati mwingine tunaposema hata tu michango ya kanisani, wewe mambo ya ujenzi kama hivi, unashiriki pengine 50,000, unasema hizi hela zangu nimepangia budget, nina budget nazo. Watu wanasema jamani, kule kanisani kuna jambo hili la kufanya na hivi na hivi. Anasema mimi hela yangu ina mambo yake, nina budget nayo. Watu wengine wanasemaga hivyo, lakini kuna watu wanacho kidogo wanamtumikia Mungu na hawajawahi kupungukiwa. Mungu atusaidie katika maisha yetu. Nafsi zetu zinapenda sana kujisikia sisi wenyewe, tunufaike sisi wenyewe. Hapana, jikane wewe mwenyewe, ndipo ubebe msalaba wa Yesu. Hata wale mitume walipofanya kazi ya Mungu, Mungu aliwabariki. Wakina Paulo wameendelea kumtumikia Mungu, Mungu amewabariki. Watumishi mbalimbali wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu anawabariki. Tuache yale yaliyo ya kwetu, tuyafanye yale yaliyo ya Mungu, kwa sababu yale ya kwetu Mungu mwenyewe anawainua watu, wale watu wanaweza kukusaidia na wewe pia. Nina ushuhuda wa kila namna na watu mbalimbali ambao wamepita kwenye magumu, walipoenda kanisani, walipoamua kumtumikia Mungu hata pamoja na mali zao, Mungu aliwabariki, hakuwaacha. Ndugu zangu wapendwa, ushirika huu wa Mkwawa, inawezekana wewe ukawa ndio sababu ya kuwarudisha wengine wasiende kumtumikia Mungu kwa sababu ya yale tu unayoishi nayo. Jitoe huko, sio nafasi yako huko, nenda kamtumikie Naomba kama unakuwa kimbelembele kwa ajili ya utumishi wa Mungu, ni baraka tele mbele za Mungu. Na wewe unayewakatisha tamaa watu, usiwakatishe tamaa, waache watu watumike, na ikiwezekana na wewe ungana nao kwa ajili ya utumishi huo. Tunakwenda kwenye kazi ngumu sana ya kupokea ugeni wetu mahali hapa. Lazima watu wajitoe. Kuna watu hapa hawalali usingizi na waambieni. Toka waliposikia habari ya mkutano unakuja hapa, hawalali usingizi. Wanahangaika mchana na usiku, wanakesha. Hii kazi ya Mungu tutaifanyeje? Tutafanyeje? Tutapokeaje ugeni huu? Watu wa Mungu wamejitoa, wengine wanaomba mchana na usiku kwa ajili ya utumishi huu. Ni sehemu ya kujitoa mbele za Mungu, ni sehemu ya kujikana. Wakati mwingine watu wasipolala usingizi, maana yake ameacha hata yale ya kwake, hata kulala usingizi ameacha, anafikiria namna ya kutumika kwenye mkutano huu unaokuja. Tumwombe Mungu, ndugu zangu wapendwa, tumwambie Mungu kwamba Mungu tusaidie katika maisha yetu, ukituondolea mambo yaliyo kinyume na mapenzi yako, utupeleke kwenye mapenzi yako, ili tuweze kutumika vema shambani mwa Bwana. Na Mungu hatatuacha. Mungu wetu atatubariki sana. Tumwangalie yeye peke yake, kwa sababu yeye ni kila kitu. Yeye anaweza yote, anafanya hata yale unafikiri kwamba yeye hawezi. Yesu anafanya kwa ajili yako, lakini unatakiwa kujikana nafsi yako. Kuna gharama kumfuata Yesu, kuna gharama yake. Kuna yale mazuri sana unayoyataka wewe, unayaona kwako ni mazuri, Yesu yale hayapendi. Yesu hapendi uovu, Yesu hapendi faraka, Yesu hapendi fitina, Yesu hapendi magomvi. Yesu anataka baraka kwa kila mtu, na yeye anatoa baraka kwa kila mtu. Yesu anataka upendo, anataka amani, anataka haki, anataka yale yaliyo mazuri. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu na Mungu atatubariki sana. Nimeshaona wakati mwingine hata kwenye kundi letu huku la wanawake, sisi kazi yetu wanawake wakati mwingine ni kulitunza kanisa la Mungu, kuwatunza watumishi, kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Wanawake wana siku zao za kukutana katika wiki. Ninataka kuzungumza juu ya kumtumikia Mungu na kuacha ulivyo navyo unavyovitamani. Unaweza ukaona siku ile ya Jumatano, sielewi mnakutanaga Juma ngapi, lakini najua Jumatano pengine na Ijumaa ambayo wanawake wanakutana, lakini inawezekana siku hiyo hiyo wewe umeiweka una mambo yako. Sasa kwa utaratibu wa Bwana wetu Yesu Kristo anasema yaache kwanza haya, njoo ufanye kazi ya Mungu ndipo uyarudie baadaye. Kama una vitu vyako unavifanya, aidha unaenda sokoni siku muda ule ule ambapo wenzako wanakutana, pengine jioni saa 8 ndio na wateja wanakuwa wengi pale kwenye kibanda chako. Saa leo nitashindwa kuondoka kwa sababu kuna watu wengi wanakuja hapa. Sasa Yesu anataka uondoke kwanza ukafanye kazi yake, ndipo baadaye urudi uitumikie ile kazi. Umtangulize kwanza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wenzangu mpo? Wanawake wenzangu mpo? Sisi tunaposema tukutane katikati ya wiki, maana yake kuna kitu tunataka kufanya. Tunataka tufanye, tukutane, tuongee maendeleo ya kanisa, maendeleo ya idara yetu, maendeleo ya watoto yanaendaje. Ndipo wakati huo wa kukutana na kuanza kuongea. Lakini wewe siku hiyo hiyo una vitu vyako, inawezekana vitakuingizia fedha nyingi sana. Anasema hivi, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Acha kwanza, anaenda kafanye kazi ya Mungu, katumike kwanza mbele za Mungu. Ukirudi Mungu anayazidisha mwenyewe. Nataka kutoa ushuhuda fulani. Siku moja tulikuwa na wageni kwenye ushirika wetu. Sasa niliwaomba baadhi ya watu kwamba twendeni tukafanye kazi kwa Pokea wageni. Nataka kuongea juu ya kumtumikia kwanza Mungu, alafu na mambo mengine yatafanikiwa. Ya haya kujikana kwanza. Nikaenda nikakuta mama wako sokoni, nikasema sasa naomba twende mama fulani na mama fulani na mama fulani. Wamama wawili wakasema sisi hatuwezi kwenda kwa sababu hapa tuna shughuli zetu tunataka kufanya, tuna wateja wetu tunaidiana nao. Mama mmoja akasema niko tayari kwenda. Akafunga funga vitu vyake akavifunika pale, tukaondoka. Wageni walikuja ghafla. Tukaenda tukawahudumia wageni mpaka jioni. Lakini wageni jioni walipoondoka, wakati huo ulikuwa ni muda mrefu, mwenzangu akapewa shilingi 50,000 na mimi nikapewa shilingi 50,000. Amerudi kwenye biashara zake kwenda kufunga, anaenda kufunga, akamkuta mtu amesimama kwenye biashara yake. Huyu mama alikuwa anauza ulezi, amesimama pale pale kwenye gunia lake la ulezi. Mtu mmoja anasema nataka kuchukua gunia nzima ili niondoke nalo. Wale wenzake waliokataa hawakupata mauzo siku ile, lakini huyu mama amerudi, amekuta mtu amesimama pale, kule amepata 50,000. Angalieni faida ya kumtumikia Mungu. Kule amepata 50,000, hapa anakuja biashara yake yote inachukuliwa. Ni nani aliyepata faida? Ni nani aliyepata faida? Amepata faida yule aliyeenda kumtumikia Mungu. Lakini hawa biashara zao wanasema, yaani tena ni Wanyakyusa wanaongea kwa Kiingereza, sija yani yani hatujapata chochote, tukakawa na fimbo. Lakini mwenzao akamile amepata kile ambacho Mungu aliamua kumtumikia yeye, amepata zaidi. Ndugu zangu wapendwa, swala la kujitoa mbele za Mungu sio swala la mama, ni swala la kujikana, ni swala la kujitoa kwa uaminifu. Ametuzungumzia hapa hata habari ya mwenye nyumba anapotaka kuanza kujenga nyumba lazima hesabu gharama kwamba hii nyumba mpaka kuja kuisha itakuwa shilingi ngapi, ili baadaye ikiishia njiani watu wasije wakamcheka kwamba huyu ilikuwaje amefanya hivi. Lakini pia mtu anayeenda kupigana vita akiona kwamba watu wake ni dhaifu, lazima atangaze amani kwamba jamani, mimi nanyosha mkono namna hii. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu tumeamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Kwa sababu tumeamua kujitoa mbele za Mungu, tujitoe kwa uaminifu. Kwa sababu tumeamua kumfuata Kristo, tumfuate kweli kweli. Na waimbaji wameimba hapa wakasema mpaka kieleweke, na tumfuate Yesu mpaka kieleweke, kwamba tunaenda mbele za Mungu, tumeyaacha ya kwetu, tunatumika ndani ya kanisa la Mungu, tujitoe. Tukisema tunakwenda kulihudumia, kuhudumia jimbo kule ofisini kule, pengine wamesema jimboni kuna jambo fulani, twende. Jamani, kuna ujenzi kule, twende. Jamani, kuna jambo hili, twende. Tufanye kazi hii kwa uaminifu, na Mungu hatatuacha, yeye atatubariki. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Asante Mungu kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Mungu, umesema tukikutumikia wewe, Mungu wewe utatuheshimu. Tunaomba Yesu Kristo tuheshimishwe na wewe, lakini tunaomba utusaidie kujitoa kwa uaminifu kukutumikia wewe. Utusaidie Mungu kukana yale yaliyo ya kwetu, tuweze kuyafuata yaliyo yako, maana unasema tukija kwako wewe utafanya ya kwetu. Tunaomba utusaidie katika maisha yetu, tuje mbele za uso wako ili tuweze kupata baraka kwako, na yale ya kwetu Mungu utashughulika nayo. Ninaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.